Taarifa ya tanzia, tunaelekea hadi eneo la Vihiga ambapo biashara huendeshwa kama kawaida, ila kwa mgeni hujui soko la Luanda lililoko katika kaunti ya Vihiga lina umaarufu gani. Idadi kubwa zaidi ya watu wenye akili tahira ndio wamesheheni katika soko hilo. Je, kunani? Robert Wanyonyi na taarifa hiyo.
Naam. Wakati Waswahili wanaposema kwamba kila soko ina mwenda wazimu wake, lakini wakaazi wa soko ya Luanda iliyoko katika barabara kuu ya kutoka mjini Busia kuelekea Kisumu wanasema kwamba soko hii ina idadi kubwa sana ya wananchi wake ambao wana akili tahira. Je, chanzo chake ni nini? Kutoka nje soko hili linaonekana la kawaida, huku wafanyabiashara wakiendeleza biashara zao mbalimbali. Lakini kulingana na wenyeji, soko la Luanda katika kaunti ya Vihiga lina umaarufu wa aina yake, kuwa na idadi kubwa zaidi ya watu wenye akili tahira.
Lakini sana sana kitu kama bangi ndio huchangia na ulevi. Sasa wakati mtu anavuta ile bangi, anakuja anaongezea hiyo, kichwa inamuacha, anabaki hivyo.
Ujue ukienda in some towns utapata kwamba hawa wendawazimu wenye tunaona wanadhulumiwa huko, labda unapata wanarepiwa ama anaweza ingia karibu na duka la mtu anapigwa, but here in Luanda such like cases haziko. Then ni kama hawa wendawazimu ukiwatafuta vizuri na uangalie, si watu wa kutoka hapa Luanda, ni watu wa kutoka eneo mbalimbali wanakuja hapa, sababu sisi most people hapa Luanda tunawakaribisha.
Ni hali ambayo imesababisha serikali kubuni kituo cha polisi katika soko hili, huku ikiibuka kuwa huenda matumizi ya dawa za kulevya katika sehemu hii ndiyo sababu ya idadi kubwa ya watu wenye akili tahira.
Ya madawa kama bangi iko, lakini tunapambana kabisa na hali hiyo.
Mwaka jana serikali ilianzisha operesheni iliyofahamika kama Operesheni Rudisha Wazimu Nyumbani, iliyonuia kuwarudisha watu kama hawa kwa jamaa zao, lakini haikufua dafu. Inasemekana kuwa walioondolewa hapa walirejea baada ya majuma mawili tu. Uchunguzi wa kina uliofanywa na KTN katika soko hili ulibaini kuwa japo soko hili ni dogo, kuna shughuli fiche hapa zikiwemo uuzaji wa kisiri wa madawa ya kulevya ikiwemo bangi. Mfanyibiashara huyu anaonekana kuuza matawi ya tumbaku yanayopendwa sana na wazee, lakini ukitazama kwa makini utaona bidhaa zaidi katika gunia hili, bangi. Robert Wanyonyi, KTN Leo, Luanda.